Hebu sema tena amina. Kwa sababu gani? Uteka umefanyaje? Umeondolewa. Kuna vitu vikatokea na baraka ya Mungu ikaonekana kwenye malango ya nani? Maana yake uteka, kuna familia ambayo hairuhusu hata baraka ya Mungu iingie pale. Kama familia ya mzee mmoja anaitwa baba yetu wa imani Ibrahim. Hebu sema tena amina. Nyumba ya baba yake ilikuwa hairuhusu baraka ifanyeje? Iingie pale. Mungu anatamani abariki, lakini nyumba hairuhusu. Kwa sababu nyumba imetekwa. Inauteka kiasi kwamba hata baraka ya Mungu haipenyi pale. Kwa hiyo Ibrahimu akitaka abarikiwe atoke kwenye ile nyumba. Na kuna watu ambao mmezaliwa kwenye nyumba ambazo tayari zilishachukuliwa mateka. Yaani mmezaliwa kwenye uteka, mmekulia kwenye uteka, mmelelewa kwenye uteka. Ufahamu kuwa kuna vitu mnatamani lakini hamruhusiwi. Kwa uteka ambao unatawala juu ya ile familia. Wakati familia ya Ayubu imefunikwa na uteka, mazuri waliokuwa nayo kwanza yote yaliisha. Yote yalifanyaje? Yaliisha. Kila kitu kikaisha baada ya uteka kuingia pale. Mbili, hakuna kizuri kilichoruhusiwa kuonekana tena pale. Kwa hiyo Ayubu akawa anaishi kwa maumivu makubwa sana. Mke wa Ayubu hakufa, lakini alifarakana na mume wake. Hebu sema tena hapo. Maana yake na kuachika akafanyaje? Na yeye yuko kwenye maumivu kule. Na mume wake yuko kwenye maumivu. Na watoto wameshazika, wanaziona kaburi hizo hapo. Hakuna baraka iliyokuwa inatokeza zaidi ya laana. Hakuna baraka inayotokeza zaidi ya mabaya yaliyokuwa yanatokeza. Ubaya ukaanza kumiminika kama maji. Kwa sababu gani? Kuna uteka. Tayari umefunika nini? Familia. Hebu sema tena nini? Usiombe familia ikafunikwa na uteka. Na kuna wengine kuambia familia zimefunikwa na uteka sio leo, ni miaka sasa. Mwingine umezaliwa familia ikiwa mateka, mwingine umeolewa kwenye familia ambayo tayari ni mateka. Mwingine umeoa kwenye familia ambayo ni mateka na wewe ukajiungamanisha na huo uteka. Kuna watu ambao, hebu sema tena amina, alipooa akafilisika. Na mwingine alipoolewa, hebu sema tena amina, ndio kila kitu kikaharibika kwake. Kwa nini? Ameolewa kwenye familia iliyotekwa tayari. Na yeye amejiingiza kwenye hilo gereza. Au ameoa kwenye familia ambayo tayari iko gerezani, imemkaribisha karibu na wewe gerezani. Kwa hiyo wanatembea lakini mateka, wanaishi lakini mateka. Kudhibitisha kwamba wanaishi ni mateka, wanatembea ni mateka. Kuna vitu wanatamani lakini havitokezi. Kuna vitu wanapambania lakini havitokezi. Kuna amani wanaihitaji lakini haionekani. Na uteka una aina. Hebu sema tena amina. Uteka unafanyaje? Una aina. Sio kwamba kila rundo la uteka wote unaweza ukawa kwa familia. Kuna wengine, kuna familia imetekwa na jambo moja tu. Yaani kwenye hilo jambo ilishachukuliwa mateka na alitokei kwenye hilo familia. Hebu sema tena amina. Kwa mfano kuna familia ambayo imebanwa na uteka wa kuachika. Shangazi aliachika, bibi naye aliachika. Hebu sema tena amina. Na watoto wanafanyaje? Kwa mule kwenye ile familia huwa wanaachika sana. Kwa hiyo utawakuta nyumbani wametulia, wamejazana hapo, wote wanatoto wakakanalia Kiarabu, wakakanalia Kifaransa. Unajiuliza, hebu sema tena amina. Kwa nini wako hapa wote? Anasema huyu alienda akaolewa miaka miwili akarudi, huyu miezi miwili akarudi, huyu akarudi, huyu amezalia hapa hapa nyumbani. Sio habari njema hilo. Nakwambia ukweli, sio habari njema kabisa hata kidogo. Na ni kitu ambacho kinaumiza familia. Na ni kitu ambacho huwezi ukakichekea. Hebu sema tena amina. Unakuwa unajua kabisa tayari hii familia kuna namna adui anaitesa kupitia hapa. Hata wao walio kwenye mazingira hayo hawapendi. Limewakuta tu. Hebu sema tena amina. Limefanyaje? Limewakuta. Lakini ninachojua leo, hebu sema tena amina. Hebu sema tena leo, kila aina ya uteka uliofunika familia kwa jina la Yesu, sema kupitia mimi Bwana apindue huo uteka. Sema Bwana apindue huo uteka kwa jina la Yesu.
Ni maumivu makubwa sana. Wengine familia nyingine zimetekwa na uteka wa ugonjwa wa aina moja. Ugonjwa wa aina moja, kama ni sukari, ni sukari wote. Na unashangaa mpaka kijana mdogo miaka 25 anakuambia nimepima sukari. Ukimuuliza hivi kweli uliwahi kutokea? Anasema ndio. Babu naye alikufa kwa sukari, baba mdogo naye kwa sukari, na mimi tayari nimepimwa nini? Kwa kuna familia ambayo imetekwa na uteka wa magonjwa yako pale, yametawala pale, na saa nyingine ni aina fulani ya ugonjwa au aina fulani ya magonjwa. Mara nyingi kitu ambacho ukitaka kujua familia ambazo zilitekwa toka zamani, yani zilishafunikwa na uteka, angalia familia ambazo zinatembelea sasa matatizo ya kulisilisi. Matatizo ya kufanyaje? Ya kulisilisi, yani tatizo sio la leo. Utasa kwenye ile familia sio wa leo. Pombe kwenye ile familia sio ya leo. Leo hii unateseka wajukuu, lakini mababu wamekufa kwa hizo. Wengine waliwakuta kilabuni wamekufa tayari. Ndio historia ile familia. Kamnyororo kanaendelea kucha. Leo hii wanaoteseka ni wajukuu, lakini hata mababu ziliwachukua wao, ziliwafilisi wao. Yaani hizo pombe ndio uteka wa familia. Pombe ndio machungu ya familia, ndio matatizo ya familia, ndio kufilisika kwa familia, ndio kitu kinachoyeyusha nguvu kwa hiyo familia, ndio sababu ya mafarakano ya familia, ndio sababu ya vifo kwenye familia. Pombe tu. Waona nyingine ziko chini, zimetekwa na kitu kinachoitwa pombe. Sasa nikikutajia kwa sehemu kidogo, uteka una aina nyingi. Baadhi ya uteka unaotawala familia au uliofunika familia uko wa aina nyingi, uko wa aina nyingi. Leo nikutajie vichache tu. Hebu sema tena amen. Kwa mfano nilikutajia uteka wa vifo. Uteka wa nini? Wa vifo kwenye malango ya nini? Ya familia. Huu ni uteka ambao unaona unamtesa hata Ayubu. Ayubu sura ya kwanza pale. Ayubu sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza na ule mstari wa 13 mpaka wa 15. Maandiko yanasema, ilitukia siku moja au wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumba akamfikiria Ayubu na kumwambia, au ng'ombe waliokuwa wakilima na punda waliokuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao, nao wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Hebu sema tena, wamewaua au watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Wamekufa hawajafa. Lakini ukienda mstari wa 18 hadi 19, Ayubu 1:18 19 anasema, huyo alipokuwa akaja akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia au vijana, nao wamekufa, nami peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Angalia vifo hivi ambavyo sasa vinatiririka kwa nani? Kwa Ayubu. Anamaliza kupokea taarifa ya wafanyakazi wa nyumbani mwake, watumishi wake kuuliwa kwa upanga. Pale pale inakuja na taarifa ya watoto wake kuangukiwa na ukuta, na wao wamefanyaje? Wamekufa. Nimepona tu mimi. Cha kwanza wamekufa, cha pili kifo cha ghafla. Hivi tunaelewa watu wa Mungu? Maana yake hawaumi hao. Hawafanyaje? Na kuna uteka ambao, hebu sema tena amen. Kuna familia ambao uteka wa vifo ambao umefunika familia, inabidi wafe kwa radi. Wafe kwa nini? Kwa radi. Kipiga radi tu. Yaani wao na radi ni hasi na chanya. Wanamalizwa. Kuna familia ambayo imefunikwa na uteka wa aina hiyo. Sasa angalia vifo sasa kwa Ayubu. Watumishi wamekufa.
Watoto wamekufa.